Utafiti uliofanyika mwaka 2020 wa kuangalia utayari wa utoaji wa huduma, tunaita Service Availability and Readiness Assessment, ulionyesha kwamba vituo vya kutolea huduma za afya nchini viko tayari kutoa huduma za magonjwa yasiyoambukiza kwa chini ya asilimia 50, tofauti na huduma nyingine kama huduma ya mama na mtoto na huduma za UKIMWI ambazo zilikuwa zinatolewa kwa takribani asilimia 94. Kwa hiyo kwa kiwango kikubwa ilikuwa inaonyesha kwamba pamoja na ongezeko la magonjwa yasiyoambukiza, lakini vituo vyetu vilikuwa haviko tayari kutoa huduma. Na kwa nini havikuwa tayari? Kwa sababu vilikuwa havina mtumishi mwenye uwezo wa kutoa huduma, lakini pia vilikuwa havina vifaa vya kutolea huduma. Ndipo tukaandaa sasa mkakati wa kuhakikisha tunavijengea uwezo vituo hivi. Nikushukuru sana Mheshimiwa mgeni rasmi kwa maono haya ya kwako ambayo ndiyo yanayosababisha mafunzo haya. Naomba mumpigie sana makofi. Nishukuru pia kwa utayari wa wadau kuunga mkono. Niseme jambo lingine la pili, nisema nitazungumza mambo mawili. Jambo la pili, imani yangu mimi inanituma kwamba mahali popote pale ulipo upo kwa sababu kuna kusudi la wewe kuwepo mahali hapo. Tuko hapa leo kwenye mafunzo haya tukitoka sehemu mbalimbali kwa sababu pia tuna kazi ya kuhakikisha watu wengine wanapata huduma, kwa sababu maisha ni kwa ajili ya wengine. Na ningependa hili neno kila mtu alitamke: maisha ni kwa ajili ya wengine. Maisha sio kwa ajili yetu, ni kwa ajili ya wengine. Mtapata posho hapa jamani, lakini asilimia kubwa itaenda kwa wengine. Mmetoka mmejipamba huko mliko mkaja hapa, na sisi mmekuwa mapambo kwetu kwa sababu tunawaona namna mnavyopendeza. Na ndio hivyo hivyo pia katika filosofia ya maisha, tuko tunaishi ili tufanye watu wengine waishi vizuri. Naamini kwamba mzigo huu mtaubeba ndani ya mioyo yenu na kwenda kuitekeleza vyema.